Karibu tena katika YouTube channel yetu Gami TV Online. Kama ndo kwanza unakutana na YouTube channel hii, naomba usubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunaziweka kupitia Gami TV Online. Ipo na story kutoka kwa mkurugenzi wa kituo cha ETV pamoja na EFM. Hapa namzungumzia Majizo, mmoja kati ya watu ambao tunaweza tukawaita machampion kwenye kizazi hiki chetu cha mapambano ya kusakatonge. Tunafahamu ya kwamba EFM na TVE ni moja kati ya vituo vya habari bora kabisa nchini Tanzania, na moja kati ya mambo ambayo yanaendelea pale ni kuhusiana na watangazaji nguli kuondoka kule na kuelekea Wasafi Media Group. Tumemwona Maulidi Kitenge ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa EFM na baadaye akaenda Wasafi akafanya kazi akarejea tena EFM na sasa amerudi tena Wasafi. Lakini pia mzee mzima Gerard Hando mara baada ya kusimamishwa kazi kutokana na yale maneno ambayo alikuwa ameyazungumza ya nchi kukopa huku na huku, akawa amesimamishwa kazi, amekuja kuibukia Wasafi pamoja na Maulidi Kitenge. Stories zikawa zinaendelea kwamba Osca Osca, jamaa ambaye amekuwa akifanya vipindi vya michezo pale EFM, naye ni moja kati ya watu ambao wameondoka EFM, na kwa fununu wa matetesi inasemekana kwamba huenda tukamsikia Wasafi FM pia. Kubwa zaidi ni kuhusiana na kipindi cha Empire kinachoruka saa 1 jioni pale EFM ambacho kinafanywa na B Dozen pamoja na Jonijo. Kwa fununu wa matetesi zinasema B Dozen huenda tukasikia amerejea Clouds FM, lakini baadhi ya watu wanasema pia anaweza kaenda Wasafi FM, ila asilimia nyingi inasemekana B Dozen anaweza akarudi Clouds FM. Hilo jambo watu wengi sana wamekuwa wakiona posti za Majizo wanatoa pole nyingi sana za kuondokewa na watangazaji nguli kwenye kituo chake. Mkurugenzi huyo wa EFM na TVE Francis Caesar maarufu kwa jina la Majizo, kwa mara ya kwanza amewaaga watangazaji walioondoka kwenye media yake akiwemo bwana Maulidi Kitenge, Gerard Hando, B Dozen na Osca Osca. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Majizo anaandika, ilikuwa wakati mzuri sana kufanya kazi na ndugu zangu Maulidi Kitenge, Gerard Hando, B Dozen na Osca Osca. Nitaendelea kuwashukuru na kuwaheshimu sana kwa mchango walioweka hapa EFM na TVE. Nawatakia mafanikio katika ajira zao mpya. Mafanikio yao ni mafanikio ya tasnia na hiyo ni furaha yangu. All the best ndugu zangu, ameandika Majizo. Posti hiyo imepata komenti nyingi sana, watu wengine wakisema mkubwa kanena, bosi muungwana sana, watu wanampongeza tu kwa moyo wake wa kizalendo, moyo safi. Kuna mmoja anasema ila dogo wa Tandale ana sifa sasa hivi. Muona bana, wanamjadili bwana Diamond Platnumz, wanasema Diamond katoka kuwasumbua wasanii, sasa hivi anawasumbua matajiri. Moja ya posti ngumu sana kwangu, but ndo maisha. Huyu anasema Osca Osca na Dozen tu Wasafi, Kitenge na Hando walikata tiketi ya go and return. Hana baya bosi wangu, maisha ni popote pale, ila inauma wanabaki wanaondoka hawa. Comment zimekuwa ni nyingi sana kuhusiana na hilo jambo, lakini nini mchango wako kuhusiana na hiki ambacho anakisema Majizo? Bana, endelea kufuatilia Gami TV Online, na kama bado hujasubscribe na kuomba usubscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili tuendelee kuwa pamoja kupitia Gami TV Online. Mimi ni Gami DTZ.